Katika masomo yetu tuliyosikia, katika somo la kwanza tunaona utume wa hawa mitume ambao mwanzoni walikuwa waoga sana, lakini wamejawa Roho Mtakatifu, wanafanya utume huo kina Petro. Lakini kwa namna pekee tuongozwe na tafakari ya huyo mwanamke Tabitha Dorcas, ambaye anaweza kuwa mfano mzuri katika maisha yetu kama watawa, katika jumuiya zetu. Tunaambiwa Dorcas alijaa matendo mema na alijaa sadaka nyingi, na haya yanaonekana, si kwamba ni msimulizi tu amesema hivyo, lakini kuna mashuhuda, kuna wanaoshuhudia. Amekufa huyu, analiliwa huyu, na yale aliyokuwa anayafanya kwa ajili ya huduma kwa watu yanaonyeshwa. Wanalia watu hawa na kuonyesha yale matendo mema aliyokuwa anayafanya, alama zile alizoonyesha, wanamlilia huyu. Na ndio maana wanapotuma ujumbe kwa Petro ni mbali aende, ni kwa sababu ya kuthamini yale aliyotenda, lakini vile vile alama aliyoiacha kwa hawa watu. Ndio maana wanamlilia, ndio maana wanatafuta njia mbalimbali na uwezekano wowote kama anaweza karudi tena aendelee na yale aliyokuwa anayatenda katika maisha yake. Ndio maisha yetu ya utawa inabidi yawe, maisha yetu ya jumuiya yawe hivyo, tunavyoshirikiana. Unapomwangalia mwenzako ukitambua kwamba huyu tu ndio nimepewa na Mungu niweze kuishi naye, na kwa sababu hiyo niishi vizuri, nitende matendo mema na nijue kwamba nafurahia maisha yangu. Na wito wetu huu wa kitawa kawaida lazima tufurahie, lazima kutokana na hilo tuthamini. Na ndio maana tunapoishi katika jumuiya tujue tuna wajibu wa kuchangia katika kanisa. Kwa maneno mengine, kuiweka jumuiya hii iwe jumuiya iliyojaa upendo na iliyojaa ushirikiano mzuri, unyenyekevu. Na kwa namna hii tunachangia kitu kikubwa sana katika kanisa la Mungu. Na ndio maana utume wetu kama watawa unaanza ndani. Dorcas alililiwa, Tabitha huyu alililiwa, aliacha alama hizi, na sisi hatuna budi kuacha alama hizo katika wenzetu tunaoishi nao. Waseme ameenda wapi, tumemmisi huyu. Waseme atarudi lini. Na sisi wasije akasema kwamba afadhali imeondoka hili, afadhali halitarudi hili, ikiwezekana lipate ajali hili. Maombi mabaya kuonyesha kwamba tunaonyesha huenda tunaweka alama sio nzuri kwa wenzetu ambazo zinafurahisha. Kwa hiyo tunawajibika, tunao wajibu mkubwa huu katika kutoa ushuhuda. Na wakati huo tunapoangalia kanisa, mama kanisa anapotuona sisi ndio uhai wa kanisa wenyewe, kwa sababu bila wale wanaotoa ushuhuda kanisa liko wapi? Na kwa sababu hiyo tuthamini sana wito wetu. Kumbukeni kwamba kwanza ni mwaka wa Jubilei. Tunajua kama tunakumbana na magumu mengi, lakini katika mwaka wa Jubilei sisi ni mahujaji katika matumaini, na kama watawa ni wamisionari wa matumaini. Misionari sio yule mwenye maneno mengi. Misionari ni yule anayeishi, ni yule anayeshuhudia, maisha yake yanaonyesha.
Haihitaji kuongea. Na kama tutakosa matumaini, umisionari wetu wa matumaini utakuwa wapi? Hatuwezi kufanya chochote. Kwa utaona kwamba sisi ni wa kwanza kudumisha matumaini, kuona kwamba matumaini hayakatishi tamaa, hayatahayarishi wala hayadanganyi. Ndio maana tunaweka nadhiri za daima, tunasema unipokee Bwana katika haya niliyoahidi haya, nami nitaishi, usiniaibishe katika matumaini yangu kule mbele ninakoenda, nisije nikaaibika katika haya ambayo nayatarajia katika safari yangu ya maisha. Niko katika ulimwengu wa udanganyifu, niko katika ulimwengu ambao mtawa naye ana macho, anaona na anahisia. Na kwa sababu hiyo, katika ulimwengu huo ambao haujali tena, hauheshimu tena hata wito, na nyinyi wenyewe mnaweza kushuhudia ukifika pale enzi zile akisema kwamba mtawa huyu, habari za leo sister, tumsifu Yesu Kristo sister, leo hii mambo, unaweza kusalimiwa sister, mambo, na watu wa ulimwengu huu hakuna heshima ile tena. Sasa katika ulimwengu huu ndio tunaoishi sisi, ambao haujali tena, na ukizubaa na wewe unashawishika katika hilo. Na ndio maana utaona kumbe maisha yetu sisi lazima tujue kwamba maisha yetu ya jumuiya ndio mlinzi wa maisha yetu kama watawa na nadhiri zetu tulizo nazo. Ukianza kujitenga tenga, ujue kwamba wewe ndio unaishia hivi. Utaanza kutamani vitu vya nje, hasa ukianza kuweka mbele tamaa pesa, unaweza ukawa na simu, unafanya vyote hivi, unajua kwamba unaanza kupotea tayari. Kwa hiyo jumuiya ni muhimu sana kwa mtawa, na ndio maana tunasema kwamba hii lazima ijengwe. Katika safari ya historia kuna msemo mmoja wa Kilatini ambao jamaa mmoja aliona maisha ya kitawa au maisha ya jumuiya ni kama malipizi. Kwa sababu anasema mea maxima penitentia vita communis, malipizi yangu ya hali ya juu ni maisha ya jumuiya. Kwa nikiwa katika jumuiya naona ndio malipizi. Kiangalia huyu naona kabisa yani kama simba fulani anakuja kwangu. Nikiangalia upande huu naona huyu ananichunguza chunguza, anataka fahamu nini. Nikiangalia huku naona malipizi. Alijiona hivyo yeye, lakini si hivyo. Katika maisha yetu ya kitawa tunamwangalia Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu ambaye ni familia. Kwa Mungu mmoja, umoja usiogawanyika, Utatu Mtakatifu huo, lakini ni Mungu pamoja. Na kwa sababu hiyo jumuiya ya kitawa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo kila mara tunajitahidi kujikabidhi mikononi mwa Mungu huyu atutegemeze kweli tuwe sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, kwa kuishi pamoja, kwa kusaidiana, kwa kuombeana, kwa kutakiana mema, kwa kutokuhisiana, kwa kujaliana na kutopotea katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, na hasa katika ulimwengu wa utandawazi. Tunapokuwa pamoja katika matendo ya kijumuiya, tufanye matendo ya kijumuiya, tuongee pamoja, tufanye kama Kiingereza wanasema recreation pamoja, tuongee pamoja, ni uponyaji. Tuziweke simu pembeni, tuongee sisi. Tunapokwenda kwenye vikao, tuongee maisha yetu, na tusiye tukaandika tukayaacha kwenye maandishi tukaweka kwenye shelf zetu yakapotelea pale, na sisi tukaishi kitu kingine. Na kwa sababu yote haya yanatukumbusha hivi, tukiona katika ulimwengu huu tukisahau tunapotea, tukijisahau tu tunapotea, tunakuwa sawa na wengine, tunakuwa na sawa na watu wa vijiweni, Tunakuwa sawa na watu wote, kwa sababu tutasengenyana kama wale wa vijiweni wanavyosengenyana. Tunachafuana, tutachafuana ndani mwetu kama wale wa vijiweni wanavyofanya. Tutakuwa wambea kama wale wa vijiweni wanavyokwenda. Na sasa utawa wetu upo wapi? Na ndio maana tunapomwangalia Tabita, watu watumisi katika jumuiya, watu watukumbuke kwa matendo yetu katika jumuiya, watu watukumbuke katika kanisa kwa matendo mema tunayofanya, kwa ushuhuda tunaofanya. Ndio hiyo anayotuambia. Kuna ugumu, ni neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana lazima kama mtawa, kama watawa tuwe watu wa sala, watu wa tafakari, tunapata nguvu pale, na tufanye kazi, tusiwe wavivu. Manake mtu mwingine anaweza kawa mvivu. Kama mvivu unaweza ukasingizia kuumwa kila kitu. Kaumwa ukaona wakisema kwamba sasa hizi tunaenda kulima, ukaona mikono yako isije kachubuka, mimi tumbo linaniuma. Sasa hizi tunaenda kula, mimi nataka kale kalaini laini. Tutakuwa tumepotea. Kwa katika kufanya kazi zile za mikono, tunaposali, ndio hiyo inatupa tunasema equilibrium. Sasa inakuwa kama kwenye balance. Sasa kama mtu yule anayepima mizani imebalance hivi. Na vile vile kila mmoja wetu anachangia kitu kwenye jumuiya hii kwa talanta aliyonayo, na jumuiya iko mbele, mimi ni wa pili, na nisije nikajiweka mbele mimi. Kwa sababu hiyo, kwa mtindo huo tunatengeneza alama muhimu sana katika maisha yetu, na tutaishi kwa amani na furaha kama inavyotakiwa katika wito wetu wa kitawa. Lakini pamoja na hayo, tumeshuhudia wengine wanakata tamaa, wanaenda na nadhiri zao, wengine mpaka wana jubilei ya miaka 50. Ndio nakumbuka shuka kumekucha, anataka aende duniani. Miaka 50 jubilei, ninaacha maisha haya hayana maana. Injili ya leo inatukumbusha Yesu anafundisha juu ya mkate wa uzima. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Ili nisikilize hayo, nahitaji kuwa na imani. Kama sina imani sielewi chochote. Tunaona wenzetu hawa wamemwendea Yesu, na katika fundisho hili wanaendea kichwa kichwa, na matokeo yake wamebaki katika ubinadamu wao, kwa sababu hawana imani na wapo tayari kumwamini Yesu. Ndio maana tunaona kabisa neno la kwanza, fundisho hili ni gumu. Tutakulaje nyama ya mtu? Fundisho hili ni gumu. Nenda mbele hivi na nyinyi wanataka kwenda sasa. Wengi wakapukutika wakaondoka. Lakini sisi ambao tumejua, tunayo imani, lazima tumfuate Petro anavyojibu kwa niaba yetu sisi. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Kila mara ninapokuwa katika safari yangu ya wito, katika utawa wangu, ninapopata magumu, maana ninapopata magumu nafika kipindi nasema, nani alisema niwe mtawa? Kwa nini nimekuwa mtawa? Unaweza kufikia hatua hiyo, unaona giza, giza nene unaliona mbele hivyo. Lakini sasa twende kwa nani sasa? Niende ulimwenguni. Ndio maana wale wanaokata tamaa na wengine wanakuwa na matarajio makubwa, kama nikiacha utawa nitakuwa naendesha, nitakuwa na gari, hilo gari linatunguka kutoka juu. Nikitoka sijui utawa nitakuwa 1 2 3. Na watu wako nje wanaotushawishi vile vile, acha huko, maisha gani hayo? Kichwa kichwa wengine wanaacha, na hata vijana wetu wengine wana nadhiri za muda, wengine wana nadhiri za daima, lakini wanaacha, wameshawishiwa nje.
Lakini wangapi wamenunua ndege? Wengine hata kununua tu baiskeli, nani amenunua? Pata shida. Maisha sio hivyo. Maisha sio hesabu kwamba 1 jumlisha 1 ni 2. 1 jumlisha 1 inaweza kuwa 6. Alafu matokeo yake unaishia zako. Na kwa sababu hiyo lazima tusimame pale tulipo. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya ndio yenye uzima. Hatuwezi tukakuacha na kung'ang'ania wewe, na kung'ang'ania katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunang'ang'ania sala, tunang'ang'ania wokovu kwako, tunakung'ang'ania wewe zaidi. Tunang'ang'ania msalaba. Tunaubeba huu tuende nao. Twende kwa nani? Mtu wa leo mdanganyifu. Ukifuata maneno yake umepotea. Na utakapoachia tu kule, sasa utafika pale utakutana na maneno mabaya ambayo yatakukatisha tamaa. Na kwa sababu hiyo tusije tukajidanganya katika maisha yetu, na tuwasaidie wenzetu, tusaidiane katika maisha. Tukumbuke kwamba mwanguko wa mmoja wetu ni mwanguko wetu sisi sote na ni mwanguko wa kanisa zima. Na kwa sababu hiyo tusaidiane, tuongozane ili tumtukuze Mungu. Najua kila mtu yuko kwenye karama yake. Karama hizi ni za Roho Mtakatifu. Kila shirika lina karama yake. Lakini karama zote hizi ni za Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi katika kanisa lake. Karama hizi za Roho Mtakatifu. Hizi karama za Roho Mtakatifu hizi haziwezi kafanya tutengane sisi. Kwanza ndio maana nawapongeza kwa umoja mlio nao huo umasida, tukisema tuende na wale ambao bado wapo kwenye umasida wako wapi? Tusaidiane na tushirikishane kwa uwepo wetu. Tuende sasa Bagamoyo tukafanya hija katika mwaka huu wa Jubilei, kachote nguvu, neema za Mungu, turudi tukaendelee na maisha yetu ya kitawa. Ni muhimu sana, na hii inasaidia katika maisha yetu. Manake la sivyo tusiposaidiana, tuzomeane, mwenzake akikosea sasa lione limekosea, lione limeanguka. Ni mwanguko wako wewe, mwanguko wa mwenzetu ni mwanguko wetu sisi sote. Kwa sababu ndio maana lazima tusaidiane, lazima tuongozane, bila kujali kwamba mimi si ni wa shirika gani, si ni nini. Maana mkianza kusema shirika letu ndio zuri, lakini shirika la kina fulani, ovyo. Unajua pale tayari hapo nyie mko kwenye vyama vya siasa, sio tena karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wamoja, na kwa sababu hiyo tusaidiane na tuweze kumbatia kweli hayo ambayo Mungu anatutaka tuyakumbatie. Tufanye utume wetu uanze kwenye jumuiya zetu, na tunapotoka nje tuwashirikishe yale tunayoishi wenzetu. Maanake wakati mwingine unaweza ukatoka nje anasema sister, mtawa, hongera, lakini kwako limekuja tena, nifikiri itachelewa. Umefanya nini? Kwa hiyo unatengeneza kwanza nyumbani kuzuri, kashirikishe, unarudi, karibu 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 dada, karibu. Watu wanafurahi, watu wanafurahi. Na sio kumdanganya mwenzako wakati fulani. Katika maisha yetu wakati fulani tunadanganyana, na katika kudanganyana huko ni kutokana na wewe hiki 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 unaweza kupata kwa mtindo huu na huu na huu na huu na huu na unapotezana, unapotezana. Na ndio maana linaitwa shirika la kitawa, kwa sababu hiyo mambo yote tunasaidiana katika safari yetu ya kumwendea Mungu. Basi tumwombe Mungu daima kwa maombezi ya Mama Bikira Maria atushike mkono. Wakati mwingine tunalia kwa sababu ya magumu tunayopata, si rahisi. Wakati mwingine tunakuwa kama tumepigwa na kitu kizito kichwani, Na tunashindwa hata kunyenyuka. Wakati mwingine tunalia machozi vyumbani mwetu. Wakati mwingine hujui kabisa kama utaondoka kesho au lini. Wakati mwingine wengine wanafunga hata vilago, wanafunga hata mabegi, mimi naondoka kesho. Lakini Mungu anatushika mkono, anasema wewe utaenda kwa nani? Mfuate yule ambaye umeitika kwake. Tuendelee kuombeana, tuendelee kumwomba Mungu katika maisha yetu atuongoze, aendelee kutushika mkono, kututegemeza, na katika magumu tunayopata basi tutayapita, kwa sababu tunashiriki hata msalaba wa Kristo. Tuung'ang'anie huo msalaba, ni ishara ya wokovu, ni ishara ya ushindi, bendera ya wokovu ya ushindi, ili tuweze kufanikiwa. Tusiaibike katika matumaini yetu, tusije tukaaibishwa, bali tuishi na tuweze kufikia malengo ambayo Mungu mwenyewe ametuwekea. Tumsifu Yesu Kristo.